Okay guys, last time tulishare hapa, so hebu tuone last time tulishare wapi. Hebu ni run server hapa tuone tulishia wapi kwa mara ya mwisho. Localhost na hii last time tulishare hapa guys, umeona tulikuwa na bidhaa, tulikuwa tunaweza kuchange hapa, ila hizi zilikuwa hazibadiliki, yani tulikuwa tuna uwezo wa kuadd idadi, ila bei ya bidhaa au bei kamili ya bidhaa yetu haijabadilika. So sasa hivi nataka tufanye kitu hichi. Hizi bidhaa endapo zikiwa tano, basi hapa ituletee jumla ya bei ya bidhaa zote. So endapo mtu atachange akiweka bidhaa moja, basi iwe 150,000, akiweka bidhaa mbili iwe 300,000 na issue kama hizo. So tuanze hapo tuangalie. So hapa nataka ni introduce kitu muhimu, hook, React hook ambayo wanaita use effect. Use effect jamani, hebu ni import hapa. Use effect ni hook ambayo inatumika ku call au ku execute function fulani endapo kutakuwa na changes. Umeshaelewa? So logic iliyopo hapa, ninachokihitaji ni kwamba hii function inabidi itumike kuhifadhi hii bei ya hapa katika state, kwa sababu tumeshazungumza jamani, ili uchange kitu, mfano hii number unaona tumezichange baada ya kuzihifadhi katika nini, state. So inabidi to create au tuwe na use effect ambayo itatumika kucheck endapo mtu ametuma bei kwenye hii URL. Unaona hii 150,000, endapo mtu ametuma bei, basi hii use effect ita execute function ambayo hii function itatumika kuhifadhi bei ya bidhaa katika state. Tuone kitu hichi kikoje jamani. So use effect hapo, nitaenda hapa nitaandika use effect. Hii ndani yake inabidi to pass function ambayo itakuwa executed endapo kitu fulani kitabadilika, au endapo page yetu itakuwa executed au itakuwa ime load kwa mara ya kwanza. Hebu tuone function arrow hiyo hapo, arrow function na create labda console.log hello, mimi ni use effect. Okay, so inabidi upass dependence. Dependence maana yake ni variable au data. Sasa if that inakuwa kwenye variable, endapo hii variable ita change, basi hii function tulopass humu itakuwa called au itakuwa executed. Umeshaelewa? Sasa endapo haujaweka dependency, yani umeweka array hivi tu peke yake, basi hii function itakuwa executed mara moja tu pale page yako ina load kwa mara ya kwanza. Hebu tuone hapo, save hapo, nenda hapa open console hapa, then hebu load page kwa mara ya kwanza, utaona hapa, umeona imekuprintia hello, mimi ni use effect. So tunaona use effect kazi yake. So humu vile vile unaweza ukaweka dependence. Kwa mfano, kwa sababu hii amount inabadilika, hii amount hapa moja mbili inabadilika, naweza hapa nikaweka dependence kwa bwana, vile vile hii amount ikibadilika, basi nataka hii function iwe executed. Maybe nikaweka hapa dependence amount. Okay, nikiweka amount hapo, hebu refresh page yetu kwanza, refresh hapo, utaona kwa sababu nimezungumza kuwa hii use effect endapo umepass dependency ya design hii, basi hii use effect au hii function yetu itakuwa executed mara mbili. Kwanza page inavyoanza upya, vile vile hii function itakuwa executed pale hii amount au dependency ulopass inavyobadilika. So inabidi utofautishe kuwa endapo hamna dependency ipo design hii, basi hii function inakuwa executed mara moja tu pale page inaload kwa mara ya kwanza, ila endapo una dependency, basi hii function inakuwa executed mara mbili. Kwanza page ina load kwa mara ya kwanza, vile vile hii dependence au hii amount inapobadilika. Hebu save hapo, refresh, utaona imekuwa executed kwa mara ya kwanza. Hii hapa jamani, hello, mimi ni use effect, unaona hapo. Okay, so imekuwa executed kwa mara ya kwanza. Vile vile nikibadilisha hii amount au hii idadi, hii function vile vile inabidi iwe executed. Kwa mfano hapa nimechange pap, umeona imekuwa executed. So nahisi hapo umepata idea Use effect inatumika vipi? So use effect ni hook muhimu sana katika React na ni moja ya hook ambazo watu wanapenda kuzitumia sana. So hebu twende kwenye logic husika. Mimi ninachokitaka hapa kwenye function yangu hapa ni kustore hii bei katika state, hii bei, umeshaelewa? Hebu tuzungumze kwa sababu tunajua hii bei inapatikana kwenye URL. So maana yake nini? Hii use effect yangu inabidi icheki kuwa endapo URL ina bei, basi istore hii bei yangu katika state. So nitatengeneza nani state hapa, nitaandika jumla, set jumla labda ni sawa sawa na use state. Kwa mwanzo naweza nisiweke chochote, yani hapa initial value ya hapa jumla ni undefined endapo nisipoweka kitu, umeshaelewa? So kwa mara ya mwanzo jumla ni undefined, ila sasa hii jumla nataka ni set iwe value ya bei husika ya bidhaa. So hapa inabidi kwenye use effect ni angalie endapo bei ya bidhaa ipo kwenye URL, na tumeona hapa kwenye URL bei ya bidhaa tunaipataje? Tunaipata kwenye router.query.price hii hapa. So nitaenda hapa, nita copy, nitaweka hii kama dependence. Endapo hii bei kwenye URL itabadilika, basi hii function yangu itakuwa executed kwa mara nyingine. So hapa nitakachokifanya, nitaandika if router.query.price existing, and endapo nina bei kwenye URL kule juu, basi nataka ni set jumla to router.query.price. Okay, so hiyo hapo tayari. Then so kwa sasa hivi jumla itakuwa na bei ambayo ipo kwenye URL, na hii bei jamani tunaifahamu ni 150,000 hii hapa. So nitakachokifanya, kwa sababu hii jumla imebeba bei, nitaenda hapa, nitabadilisha hapa, nitaandika kuwa hey, inabidi sasa hivi execute jumla. Okay, hiyo hapo. So nita save hapo, nitaenda, unaona jumla ni hii hapa yote. So sasa hivi jumla imekaa. Sasa kwa sababu hii bei tumeweza kuiweka katika state, then sasa hivi tunaweza tukaibadilisha badilisha tunavyohitaji sisi. Na hisi utaona design tulivyofanya kwenye moja hapa inabadilika, inaenda mbili, tatu, nne. Vile vile tunaweza tukafanya hapa, ila kwa sababu nataka mtu labda akichange idadi tuchukue bei iliyopo hapa kujumlisha bei ya bidhaa moja. Umeshaelewa? Kwa sababu mtu hapa idadi inabadilika kwa bidhaa moja, so inabidi tuwe na state vile vile ambayo ndani yake ina bei ya bidhaa moja ili tuijumlishie hapa tupate jumla. So nitaenda hapa, nita create state, nitaandika const labda initial value, initial price, set jumla, set initial price is equal to use state. Okay, so kwa sasa hivi kwa sababu bei ya bidhaa moja vile vile ipo kwenye URL, then hapa nitaenda hapa hapa vile vile nitasema set initial price to router.query dot price. Okay, so unaona hapo sasa kinachofuata hapa, kwa sababu tunahitaji tujumlishe bei hizi ili tupate jumla ya bei ya bidhaa zote, then inabidi hii bei yetu hapa iwe katika namba, kwa sababu huwezi ukajumlisha string. Umeshaelewa? So inabidi hii tuibadilishe iende katika namba, kwa sababu ukiongeza bidhaa labda tatu, maana yake tunachukua bidhaa tatu mara bei iliyopo hapa. Sasa kwa sababu hii bei kwa sasa hivi haipo kwenye namba, inabidi tuhakikishe hii jumla hii hapa ime hold namba.
Umeshaelewa? Na kwa ili kufanikisha ili inabidi tutumie string function ambayo wanaita substring. Hii hapa string function. Ukienda utaona information zake. So katika video hii sitoielezea hii kwa sababu nilishazungumza kuwa ili usome kozi hii inabidi ufahamu JavaScript. So hii sitoielezea, ila nia ni kwamba nataka hii bei iwe katika namba, yani bei sio bei, nataka hii jumla ibebe namba na sio maneno. Umeshaelewa? So nitaenda hapa nitatengeneza labda price is equal to router dot query price dot, kuna nani nimeshawaambia inaitwa sub string. Hii jamani inatumika kutupa given value of string. Kwa mfano hapa nataka nipate kipati hichi tu, kwa maana yake nitatumia sub string. Endapo unataka ufahamu zaidi unaweza ukaenda huko mtandaoni uka Google na ukaistudy vizuri. So nitaenda hapa, turudi hapa. Okay, so rudi hapa kwa substring, then I say router, sorry, router dot query dot price dot index of here to. Okay, so hii jamani sitoielezea, nishazungumza, sitoielezea. So vile utaona sasa hivi to console log yani price, console log price, utaona sasa hivi price yetu jamani imecontain namba tu, namba tu. Then hapo hebu tu refresh hapo, utaona price sasa hivi imecontain namba hii hapo. Unaona hapa kwenye console jamani, ngoja niwaonyeshe kwa uzuri kabisa. Hii hapo unaona hii. Okay, so baada ya hapa vile vile jamani, hii jamani sio namba, yani haijawa namba kabisa, itakuwa namba endapo huu mkato usipokuwepo. So vile vile inabidi kwenye hii string ya bei au ya namba tutoe mkato. Ili kufanikisha hili inabidi utumie function fulani ambayo JavaScript imetupa inaitwa replace. So inabidi uende mtandaoni Google kwa string function replace in JS, utaiona hapo jinsi inavyotumika. So sitoelezea kwa sababu nishazungumza kwa inabidi uwe na basic za JavaScript ili usome kozi hii. So nitaenda hapa nitaandika kwa bwana, okay, now nataka ile move hii nani hii mkato. Okay, so unaona sasa hivi maana imekuwa namba kamili, namba kabisa. So kwa sababu sasa hivi nina namba, then kwa sababu nataka hii jumla na initial price i hold namba na is hold maneno kwa labda shilingi 150,000, hicho kitu sikitaki, nataka i hold number. Then nitaenda hapa nitasema hey, set jumla is equal to price na set initial is equal to price. So sasa hivi hizi jumla ime hold namba na hii vile vile initial ime hold namba, na ndio maana utaona hapa sasa hivi imebadilika, umeona haina shilingi, haina chochote. So endapo unataka shilingi itokee, utaenda hapa tu ilipotumika hii jumla hapa, utaweka shilingi mwanzo hapa, umeona? So nice, umeona. Ila hapa inabidi ufahamu kuwa hii jumla ni hii hapa, hii ndio jumla. Jumla imebeba namba hizi, nimeziongezea hapa juu kwa juu, ila hii jumla ni namba, na hichi kitu jamani ndio tunachohitaji, kwa sababu tunataka bei ibadilike, na ili bei ibadilike lazima ufanye addition au Ufanye multiplication, yaani lazima uhusishe mahesabu. Sasa huwezi ukafanya mahesabu ya string data ambazo inabidi ufanyie mahesabu ni namba, maana tumeiforce hii jumla hiyo whole number. So nitaenda hapa sasa hivi nitamwambia kuwa okay, sasa mtu tunataka akiongeza idadi hapa sasa hivi tunataka hii bei ibadilike, bei iende kutokana na idadi zilizokuwepo hapa, na kwa sababu hii inaongezeka kwa moja, basi maana yake nini? Tunachukua bei iliyopo hapa tunajumlisha na bei ya bidhaa moja, na hii bei ya bidhaa moja tumeihifadhi hapo kwenye initial price. So nitaenda hapa kwa sababu hii tunajua inatumia function ya ongeza idadi hapa. Nitaenda hapa nitasema hey, set jumla na sawa na jumla plus initial price, ila inabidi uhakikishe hii jumla na hii initial price zipo katika namba kwa kuziconvert kwa kutumia function wanaita parse int jamani. Okay, parse int, parse int na hapa parse int hivyo. So naona hapa nime save tayari hapa, nikienda utaona sasa hivi inabadilika jamani. Pap, umeona imekuwa 300,000. Pap, imekuwa 450,000. So maana yake nini? Bidhaa tatu ni 450,000 kwa sababu bidhaa moja ni 150,000. So utaona pap pap pap. So ni kitu kizuri sana. Vile vile hebu twende tu deal na hii, endapo idadi itapungua basi na bei vile vile ipungue. So ni vile vile ni rahisi tu, unaenda hapa unamwambia hey, set jumla plus int jumla kutoa, kwa sababu maana yake unapopunguza bidhaa maana yake bei inabidi ipungue, na maana tunatoa plus int initial price. Okay, let's go refresh hapo tuone imekaa. So unaona sasa hivi, ona pap pap pap, unaona na hapa nikienda nikipunguza pap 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 pap, unaona. So unaona ni jinsi gani tumefanikiwa kutengeneza responsive au website nzuri ya kuuza na kununua bidhaa. So unaona hapa kwa tuna uwezo wa kuongeza bidhaa na bei ikabadilika, tukapunguza vile vile, umeshaona. Na hii inatumika kote kote kwenye bidhaa zote, hata ukienda hapa unaona kabisa pap, unaona ile ni 55,000, maana yake inabidi iende kwenye 110,000 endapo bidhaa zikiwa mbili. Okay, unaona hapo. So unaona hapo. So jamani, tumeachieve kitu muhimu sana, kitu kizuri katika course yetu hii. So naomba jamani tuishie hapa. Tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza vitu vingi, tumetengeneza website nzuri nzuri sana. Tulianza huku pamoja na hadi hapa. So hii course ilikuwa ni kukupa wewe go ahead au msingi wa kutumia React na Next.js kutengeneza responsive website. Umeshaelewa? So na hisi hapa unaona ni jinsi gani tumeachieve vitu vingi. So jamani, asanteni sana kwa kutazama video, asanteni sana kwa kufuatilia hii course. Na katika video hii tumejifunza hook ambayo tunaita use effect. Tumesema use effect endapo dependence itabadilika, basi hii function itakuwa executed jamani. So hapa dependence ni router.query.price, endapo itabadilika basi hii function itakuwa executed. So jamani, tumejifunza vitu vingi sana. Asanteni kwa kutazama video hii, na maybe endapo una maswali, una suggestion, hebu uliza hapo chini, uliza jamani. Usisahau ku like, ku comment, pia ku subscribe kwa sababu channel bado ni mpya. So jamani, hebu naomba mnisupport. The way mnavyonisupport ndo mnanifanya niendelee kutengeneza video nzuri za Kiswahili. Umeshaelewa? So kozi jamani ndo imeishia hapa. Tumesoma, tumejifunza vitu vingi sana, na hapa ndo mwisho wa kozi yetu hii. So asanteni kwa wale ambao mlikuwepo since day one, toka video ya kwanza hadi hii ya 8. Nashukuru sana.
Nashukuru sana na najua katika kozi hii mmepata vitu vingi na mmejifunza vitu vingi sana, so na appreciate sana. So jamani, kama una swali, kama maybe kwa sababu sasa hivi ndio tumeshamaliza kuhusu React, endapo unataka tujifunze kitu gani baadaye, basi comment hapo chini, umeshaelewa. So asanteni, nashukuru, bye bye.